Tukirudi kwa upande mwingine, tumepata nafasi ya kuzungumza na kijana kutoka kundi la OMG ambaye by now recently ameachia kazi yake mwenyewe solo, kazi yake ya Day One. Namzungumzia Salmin Swagg ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. We have so much to talk to you about, especially ikija kwenye upande wa kundi la OMG. Kwa mfano hili swala ambalo linaendelea sasa hivi, inavyoonekana katika kundi lenu, Young Lunya ndiye msanii ambaye anafanya vizuri since kundi la OMG mwache kufanya kazi kwa pamoja. What do you have to say?
Kuna tofauti kubwa kati ya Lunya na mimi. Cha kwanza, Lunya ana management. I mean, so management, ana investor, mtu ambaye anaweza akaweka hela na kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mahali. Ndio maana unaona Lunya amefanya kazi nyingi, ameshoot video nyingi and everything. Namba mbili, mimi nilitoa album mwaka 2019 mwishoni. Kwa hiyo 2020 ulikuwa ni mwaka wa kupromote. Sikushoot video nyingi sana kwa sababu sina investor actually. Lakini tunapoelekea tunaelekea pazuri. Ndio maana mmeona hii yote nilikuwa nimeplan kwamba 2021 nitaanza kufanya vitu vikubwa, na ndo kama unavyoona mwezi wa kwanza ulivyoanza tulifanya instruction ya Paul Maker, nilishirikishwa. Mwezi wa pili imetoka ngoma ya Day One ambayo nimemshirikisha Lil Wayne. Mwezi wa tatu itatoka ngoma kubwa zaidi. Sitaki kuongelea sana hili swala, lakini itakuwa ni ngoma kubwa zaidi na ambayo inakuja na blessings kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wataona tu vitu ambavyo nitakuja kuvifanya mwaka huu. Vitakuwa ni vikubwa kuliko vitu vyote ambavyo vimewahi kufanyika labda mwaka jana au mwaka juzi.
Na siku hizi nimeacha kufanya tu kama Nigeria, the sky's the limit, ila kwangu sioni kaberia.
Lakini as I said before, umeachia kazi yako ya Day One, congratulations, kazi kali, poa kabisa. Lakini kwenye ile video tumeona miongoni mwa watu ambao wapo ni pamoja na Young Lunya, of course akiwa kama UG, moja kati ya membo mwenzako kwenye kundi la OMG, alikuwepo pia ndani ya ile video. Gari ambalo ulilitumia kule pia ni la kwake. Tulizungumza naye hapa kwenye Refresh vitu vingi sana. But swali kubwa kutoka kwa walimwengu ni kwamba tunamuona Salmin Swagg pamoja na Young Lunya, but hatumuoni Conboi ambaye pia ni mwenzenu katika kundi la OMG. What's up?
Hivi vitu vyote ambavyo vinatokea ni vinaletwa na maneno ya watu, na nadhani ni mashabiki wa Conboi, kwa ukubwa zaidi ni mashabiki wa Conboi, kwa sababu kama mimi ukiangalia, I've been a very good person to Conboi siku zote za maisha yangu kiukweli. I think hata Lunya pia, kwa sababu I don't know the level ambayo wana connect personally, sawa, lakini Conboi since has been a very good friend of mine. Mimi nimekuwa nikimsupport kwenye vitu vyake vingi sana, na yeye mwenyewe amekuwa sometimes anakuwa anaona hata aibu pia because we've been working together for a long time. Na hii ya kusema kwamba labda sisi tunamtenga, mimi sidhani kama kuna mtu anamtenga Conboi, sawa. And kila siku tunakuwa tunaongelea hili swala kwenye hii interview, naona kama tunakuwa tunampa maneno mengi sana au tunawapa mashabiki zake maneno mengi sana ya kutuambia, kwa sababu inabidi atafute mwenyewe aseme like, yo, kwa nini huonekani na wenzako? Kwa sababu kazi zote ambazo zimetoka ambazo unatuona mimi na Lunya, sio kwamba Conboi hajachekiwa. Hata nitakupa mfano, leo tumeenda kwenye interview ya radio moja hivi, ametafutwa sana hajatokea, and bado tulikuwa tunaongelea mambo hayo hayo, you see. Kwa hiyo unaona kama mtu ameamua kujitenga afanye maisha yake tofauti, na mtu anapoamua kujitenga hutaki kulazimisha wewe kuwa mtu wake wa karibu, kwa sababu ameshaona kama hufai kuwa karibu yake, you see. Kwa hiyo mimi nafikiri hili swala tumwachie mwenyewe tu, yeye amue anachokiona kwamba kinafaa afanye. Yeah.
Tuitafsiri ni kwamba ana matatizo ya kiakili, msongo, au ni plani zake za namna ambavyo ameamua kufanya kazi. Wewe unamfahamu vizuri Con. Inafika stage kama hii, ni mtu mwenye matatizo tumuombe, au ni mipango yake mwenyewe ameona mimi natakiwa kwenda hivi, sitaki kwenda hivi?
I think ni plan zake mwenyewe, anataka maisha yake yawe hivyo, you see. Na mtu akishaamua kufanya hivyo huwezi kujilazimisha kusema kwamba uwe naye karibu au vipi, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaamua kujitenga na kufanya hivyo. Sawa, sidhani kama anahitaji kuombewa, lakini unajua unapokuwa unafanya kitu, wengine wewe ndio unakuwa una vision yako, unajua kama unapatia unakosea, lakini kwa the way mimi ninavyojua mziki na ninavyo, yani kutokana na experience yangu na watu ambao nimekaa nao ambao wamepanda na wameshuka, kitu ambacho anakifanya naona sio kitu kizuri, kwa sababu sisi tunakuwa tunaulizwa sana maswali yake, Wakati ni mtu ambaye yeye ni mtu mzima, anajielewa, anafanya vitu vyake. Sidhani kama anashindwa kuongelea hivi vitu. Nafikiri yeye ndo anaweza akamaliza utata wa kila kitu. Yeah. Na I think ndio hiyo ndo sababu kubwa ya kwamba ngoma za OMG unaona mpaka sasa hizi hazitoki na vitu kama hivyo, kwa sababu inabidi ile deni liwe cleared kwanza, afu ndio ngoma zianze kutoka. Yeah.
Wanangu toka day one, day one. Hawa wanangu toka day one, wanangu toka day one.
Wow. Okay, kwa hivyo hapa inavyoonekana kwa haraka haraka tu ni kwamba Young Lunya pamoja na Conboi hawako sawa, kwa sababu tunakumbuka hata Young Lunya kwenye Refresh aliweka wazi kwamba aliwahi kuingia studio na kumkuta Conboi na baadaye Conboi akainuka akaondoka baada tu ya Young Lunya kuingia studio. What is really going on kati ya watu, au una nini cha kuongelea juu ya hili swala?
Inaleta picha kwamba kuna kitu kati ya Young Lunya na Conboi. Alafu unajua haya mambo between Young Lunya na Conboi mimi siwezi kuiingilia. Actually I'm a brother, sawa, ni member wa OMG, but Lunya na Conboi wana connection to the personal level ambayo mimi kiukweli siwezi kuingilia, kwa sababu hata Conboi alivyokuja Dar alikuwa na Lunya, Lunya ndo amempokea na ndo kila kitu ambacho kimetokea, amempa kila kitu. I don't know. Yani sijui niongee kitu gani. Kwa hiyo hata wakigombana wenyewe wao kama wao, I think ugomvi wao mimi siwezi kuingilia kwa sababu sijajua how deep they are kwenye personal level. Yeah, tofauti na business, kwa sababu mimi kibusiness nawaelewa vizuri wote wawili because nimefanya nao kazi. But ikija kwenye swala la personal family life and all that, I think that's for them to decide what to do. Yeah.
Una ukweli gani kuhusu wao kuingia kwenye mtafaruku huu kisa mwanamke?
Mimi sioni kama kuna tatizo kiukweli. Sioni kabisa kama kuna tatizo between nahisi ni mashabiki tu wanakuwa wanajaribu kuchochea beef na nini, kwa sababu sisi hatujaonekana pamoja, but pia tunaonekana kwenye project kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo hichi kitu nafikiri kinafanya mashabiki wanakuwa confused. Hawajui, wanasema OMG imekufa na nini, lakini sisi hatujatoa taarifa kama OMG imekufa and all that. You see? Kwa hiyo yeah, nafikiri wasubiri tamko rasmi kutoka kwetu kuhusiana na OMG, yeah. Lakini sasa hivi kiukweli kuna mgogoro ambao unaendelea, yeah, ambao ndo unasababishwa na mashabiki kiukweli, yeah.
Welcome to the First Class Lounge, where Air Weusi 255, part of Dar es
Mgogoro unaoendelea bwana, inabidi tukemee huu mgogoro, na huu mgogoro kama una take over hivi.
Mimi mwenyewe unaniumiza sana kwa sababu kila ninachofanya ni unajua, hata kwenye video yangu ya day one comments ni nyingi sana, watu wanasema angekuwepo Conboi angetisha, lakini you don't know why Conboi hayupo, you see?
Tanzania. Here is a beautiful group of people and someone in a beautiful, beautiful dress. Dada umependeza. Dada umependeza. Looking beautiful.
Yeah, and we've been trying to check him muda mrefu sana.
Why'd you come out here tonight? What do you expect out of tonight?
Mara mwisho nakumbuka alinitumia message akaniambia, akaniwish good luck kwa release ya ngoma yangu, and which is a very good thing to me, kwa sababu mimi na Conboi we've been good like forever.
What are you looking forward to? A little bit of Weusi, au sio? All right, all right. Dada is a bit shy, so we'll come on over here.
We've been good, hatujawahi kugombana, hatujawahi kufanya chochote, you see.
This is the legendary JB Liwenga.
Lakini ile disconnection ambayo inaonekana between
DJ JB Liwenga. Mambo?
I'm good. Mambo vipi?
us nafikiri inaleta maneno mengi sana kwa watu.
Mambo poa kabisa.
Kwa hiyo inaniumiza sana kiukweli.
Nice to have you in the house.
I don't really want it.
So tonight, Air Weusi launches.
Yani I don't really want to talk about it kabisa ever again, kwa sababu nimeulizwa
What do you think?
Well, I think it's great.
sana hili swali.
Weusi are
Yeah.
Refresh.